Kijana mmoja aliokolewa na wahudumu wa dharura wa kaunti ya Mombasa kutokana na mawimbi makali alipokuwa akiogelea katika fukwe za Madubaha, kaunti ya Mombasa, na kukimbizwa katika hospitali kuu ya Pwani kwa matibabu. Kulingana na daktari katika hospitali kuu ya Pwani, alielezea kuwa manusura huyo anaendelea kutibiwa akiwa katika hali nzuri. Mapema wiki jana, kaunti ya Mombasa ilitoa tahadhari ya wakazi kutofika fukweni kutokana na upepo mkali. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewashukuru wakazi kwa ushirikiano wao mkubwa kufuatia agizo la serikali ya kaunti ya kufunga kwa muda fuo za umma na kusimamisha shughuli zote za bahari ili kukabiliana na hali mbaya ya anga.
So when he came, his consciousness was reduced and he had difficulty in breathing. And on examination, his chest was full of water, especially on the right side, which usually showed that he has aspirated. Aspiration means when he vomits and then it just goes back to the lungs. So immediately we stabilized him, his airway was clear. We did some suctioning and he managed to remove the extra fluid that was covering his airway. We put him on oxygen and then we ordered chest x-rays just to see how his chest looks like. We've started nebulization. As you can see, his oxygenation when he came was around 70, 80. Now it's gone to 100. He's stable, vitally stable. He started to talk to us. He's now gained consciousness. Now, hopefully, we'll observe him for 6-8 hours, probably admit him to the ward if his oxygen remains intact. And then, inshallah, he'll be better soon, starting on some antibiotics as well. The governor had recently put out about avoiding the beaches, especially during this time. As you can see right now, even the weather, it's very gloomy and there's a lot of violent winds in the town as well. So we can imagine what it must be in the beach. As he said, the people who came in, the seas was very violent. And he's a non-swimmer, usually anaogelea sana. Despite him being a good swimmer, he could not got overwhelmed by the condition of the sea. So please just avoid for the time being until the weather improves.
Zaidi ya vijana 200 kutoka